Who is the best artist in Kenya right now?
Eh, mtu wangu.
Eh?
Umesikia ngoma ya Bien?
Alinipita kama meli, anayumbayumba akidondosa kishenzi. Oh, yuko chini, kamfata utadhani zombi.
Alright, habari za mjini ni kuhusiana na wimbo wake Marioo akimshirikisha Bien. Acha sasa nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Karibu. Wimbo wa Nairobi wa Bien na Marioo umepokewa vyema na mashabiki na umekuwa gumzo kubwa mtandaoni. Katika wimbo huu Bien wa zamani wa Sauti Sol na msanii wa kizazi kipya Marioo wanashirikiana kuonyesha ladha ya kipekee ya muziki wa Nairobi. Wimbo huu umevutia hisia tofauti hasa kutokana na ujumbe wake na uwasilishaji wa Bien. Watu wengi wanaongelea jinsi Bien ameonyesha ukomavu wake wa kisanaa baada ya Sauti Sol, akizingatia mwelekeo wake mpya wa solo. Mashabiki wengi wanakubali kwamba Bien ameendelea kudhihirisha kipaji chake cha uandishi na uimbaji, huku wengine wakimpongeza kwa kutoa wimbo ambao umeleta hali ya burudani na heshima kwa jiji la Nairobi. Pia wimbo huu umechukuliwa kama hatua nyingine ya Bien kujitambulisha upya kama msanii wa Sauti Sol ama msanii solo baada ya mafanikio makubwa na Sauti Sol. Bien anaonekana kuimarisha uhusiano wake na mashabiki kwa kuleta muziki unaogusa maisha ya kila siku huku akihifadhi utambulisho wa kipekee wa Kenya. Kwa jumla Nairobi ama wimbo Nairobi unachukuliwa kama ushahidi wa ukuaji wa kisanaa wa Bien huku ikionyesha ubunifu wa hali ya juu wa Marioo. Hii inawavutia mashabiki wengi wa muziki wa Afrika Mashariki. Wimbo huu unaweza kusikilizwa kwenye majukwaa mbalimbali ya muziki pale mtandaoni. Ni mwisho wa habari hizi, lakini usiende mbali, maana muda usiku mrefu tutakuwa tukirudi na habari zingine namna tu zitakavyochipuka. Jina langu ni Ken.